Umemwoa mwanamke mtumishi na mfanyabiashara ni sawa, lakini kwa nini majukumu yako umemwachia yeye? Ni mke wako, mmezaa na familia inakuwa, lakini baba hauwajibiki kwa lolote. Hautaki kuhudumia iwe watoto wameumwa, ada za shule wala mahitaji ya ndani. Kwa nini? Mshahara na kipato chako kazi kuhonga vimada na pombe, mkeo atunze familia. Umempata mwanamke mwenye akili ya mafanikio, badala ya kujumuika naye ujenge familia, wewe upo useless tu. Alafu kesho unataka mke akutii, watoto wa kuheshimu na jamii ikupe heshima ya baba. Ifike mahali tusipepeseane macho. Kuna wanaume tunazingua, ni wakwepaji wa majukumu. Pesa zako unawatumia ndugu zako, mkeo hana hela, familia haijala, lakini mshahara wako ni starehe na ndugu zako. Mwanaume mwenzetu unatuangusha, unatuchafuria brandi yetu ya kiume. Kuwa mwanaume, baba na kiongozi. Ndugu zako wapo, lakini familia yako kwanza. Una starehe zako ni sawa, lakini familia yako kwanza, ili mke akutii kwa moyo wote. Unamtia unyonge mkeo, anajutia kwa nini aliolewa na wewe, anajilaumu kukuchagua uwe baba wa wanaye. Mwanaume badilika, usikubali familia itangetange na kipato unacho. Usimpe mwanya mkeo kufanya ukarimu wa haki yako nje ya ndoa yenu. Ndoa ni majukumu, wajibu na haki. Mimi Mtia Moyo na kushauri, mwanaume amka, bado haujachelewa.